Asubuhi safari inaanza kutoka Dubai kuitafuta Algers, Algeria. Ni safari ya muda mrefu, wingu likakatwa. Lengo ni kuifikia ardhi ya Algeria, sehemu ambayo Young Africans waifuata MC Alger. Tutakubaliana kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinamtambulisha rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ni ukaribu wake na wachezaji, ukaribu wake na timu. Na hili limeonekana pia katika safari hii. Kwa nini asiwe karibu na wachezaji wake? Stori za hapa na pale zikapigwa watu wakiwa safarini kuitafuta Algers. Matumaini yalianza kuonekana baada ya watu kuanza kuiona bahari ya Mediterania. Watu wakaanza kujua sasa tumeikaribia Algers, sasa tumeikaribia Algeria. Na furaha ikazidi zaidi pale ambapo matairi ya Boeing 777-300 yalipotua katika ardhi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Algiers. Tayari kikosi kimekwisha wasili Algiers nchini Algeria na kupokelewa na maofisa wa ubalozi sambamba na timu iliyotangulia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kabla ya timu kuwasili hapa Algiers, Algeria. Lakini wote mpira wa Afrika tunaufahamu. Mpira wa Afrika una vitimbi vyake na ni vitimbi ambavyo hawajapishana navyo Young Africans, kama ambavyo anaelezea mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans Alex Ngai.
Nadhani sasa mechi ya mpira wa miguu kati ya MC Alger ya hapa Algeria dhidi ya Young African ya Tanzania sasa nadhani imeanza rasmi. Kiukweli imekuwa kwangu mimi naiona kama safari fulani hivi ambayo kuna mambo ya kipuuzi yamekuja kutokea baada ya kufika Algiers Airport. Kiukweli tulifika saa 6 mpaka tunafanikiwa kutoka airport nadhani tumetumia kama masaa 4. Kwa sababu tulitumia masaa 2 kwenye masuala ya uhamiaji, then tukaja tukatumia masaa 2 kwenye kusubiria mizigo yetu, lakini tunachoshukuru Mungu mizigo yote imefanikiwa kupatikana, bado michache ambayo tumemwacha meneja anaendelea kuifuatilia na mimi nataweza kuipata, lakini tu nadhani sasa mechi ya mpira wa miguu ambayo imetuleta hapa Algiers sasa imeanza rasmi.
Mbali na yote yaliyotokea, lakini Young Africans tayari imewasili katika ardhi ya Algiers nchini Algeria, lengo ikiwa ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger.
Baada ya kuwasili, sasa hivi players wanakwenda kupumzika. Kuna ambao wanakwenda kwenye kupata chakula, kuna ambao wanakwenda room kupumzika, na ratiba kwa mujibu wa benchi la ufundi, leo tutakuwa na session moja ya recovery ambayo tutaifanya pia kwenye pitch, na session hii itafanyika majira ya saa 2 kwa hapa, na nafahamu nyumbani itakuwa ni saa 4. Tunaanza kufanya mazoezi kwenye ule muda ambao mechi itachezwa kwa maana ya saa 4 kwa saa za nyumbani. Kwa hiyo tuna train kwenye muda huo. Kwanza ni kujaribu kuadapt mazingira ya hali ya hewa. Tumekuja hapa, nyinyi wote ni mashahidi, baridi ni kali kweli kweli, kwa lazima tufanye adaptation ya miili ya wachezaji kwenye muda huo.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kufika katika ardhi ya Algeria, lakini hatua inayofuata ni Young Africans kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya MC Alger utakaochezwa Disemba 7 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Julai 5 hapa Algiers, Algeria. Kutoka hapa katika hoteli ya Legacy Algiers nchini Algeria, Alwatan, Ramadhan Ngoda, Azam Sports.